Karibu. Karibu. Karibu dada.
Asante. Natoka jana.
Salama tu dada.
Jana niliwapa mkataba.
Ndio.
Lakini kuna baadhi ya masharti mle kwenye mkataba hayapo. Kwa hiyo nimekuja kukwambia. Katika matumizi yenu yote humu ndani, hakikisheni chumvi isije ikatumika.
Mbona tupa mtihani sana katika hilo? Na unajua kabisa kwamba chumvi ni kiungo muhimu.
Hilo mimi nalielewa, lakini na haiwezekani kubadilishika, isipokuwa kama mtakuwa mko tayari, endeleeni kukaa. Amko tayari, ameni. Lakini mimi kodi kurudisha ni kitu kugumu. Nilichokipokea nimekipokea. Narudia tena. Nasisitiza chumvi isije ikatumika humu ndani. Narudia tena, chumvi isije ikatumika humu ndani. Haya, uwe na asubuhi njema.
Mke wangu. Vipi nyumba? Umeipenda?
Nyumba nimeipenda. Na sio tu nyumba. Mpaka mazingira ya nje huko nimeyapenda. Kwanza kuna miwa, tutakuwa tunatafuna mpaka basi.
Ila bwana, hii nyumba ina masharti. Masharti zake bwana, tumeambiwa tutumie vya kutumia vyote, ila chumvi tusitumie.
Chumvi? Haya, na wewe ukasemaje?
Mke wangu nifanyeje tena? Nimekubali tu hivyo hivyo kishingo upande.
Haya, tusitumie chumvi kwenye mboga na uboba tunatia nini? Sukari, magadi. Na mume wangu unaambiwa unakubali tu. Hivi mnajua chumvi nyinyi? Mboga gani isotiwa chumvi ikaliwa ikaonekana nzuri? Au chakula gani kisichotiwa chumvi zaidi ya ugali?
Sasa mke wangu tufanyeje?
Mume wangu bana, masharti mengine yamezidi bwana. Wewe naye hata kukataa hujui, unaambiwa tu unakubali.
Sasa mke wangu, mimi ningefanya nini? Na amesema tukikubali sawa, tukikataa tuame. Na pesa yeye harudishi. Nafanyaje na sisi hatuna hela sasa hivi? Ndio tumekubana hivyo tu mke wangu, tukomae tu.
Kweli mume wangu. Yaani hawezi tu wawahi kujenga mjini. Wanatunyanyasa sisi. Wanatunyanyasa kama nini? Kama vile wakifa hizi nyumba wanazikwa nazo. Kumbe wanaacha hivi hivi. Hivi ukaambia binadamu zako usitumie chumvi. Chumvi hivi huyo mama chumvi anaijua vizuri chumvi, umuhimu wa chumvi, au kaongea tu chumvi chumvi?
Ndio bwana mke wangu.
Namba ni kumi. Ndiye chumvi kidogo. Kwani mimi nimepikia nje? Yule mama si hataki chumvi ndani tu.
Nini? Eh? Wewe mfanya nini? Ha?
Nitie chumvi.
Wewe umeambia vipi kuhusu nyumba ya masharti ya chumvi? Yaani mke wangu kila siku sio muelewa, si kwa nini yani? Wewe siku zote mimi nakwambia hii nyumba masharti yake tusitumie chumvi. Leo unafanya nini sasa?
Sasa si nimepikia nje, chumvi si ndani.
Ah, nini? Ndio ujifunze tena siku nyingine.
Hivi nyinyi mnajifanya wasioelewa, si ndio eh?
Hapana damu.
Nilizungumza nini kuhusiana na chumvi kwenye hii nyumba?
Lakini Ni mke wangu ndo amesababisha.
Lakini mke wangu, ina maana mke wako hujamwambia?
Hapana, nimemwambia ila tu ametoka tu kujisahau dadangu. Samahani sana lakini.
Hivi nyinyi mnaleta upumbavu eh? Jamani, nyinyi mnanichukuliaje? Eti amegafilika kwenye nyumba yangu. Yakinikuta matatizo mimi kuhusiana na hii nyumba. Ina maana mimi niliwaambia chizi au?
Hapana dadangu. Tusamehe kweli, tusamehe.
Sawa, nimesamehe. Ila ili lisije likajirudia tena. Umenielewa vizuri?
Sawa dada.
Lisije likajirudia tena.
Sawa. Mke wangu. Unajua ile embe tamu. Ila limekosa kitu kimoja tu. Chumvi. Kitu chumvi.
Masharti ya nyumba msahau. Au kilichotokea mimi nimesahau. Mimi kunyanyua mguu wangu kwenda kuleta chumvi uongo. Siendi.
Mke wangu. Pia kasema masharti katika mambo mengine kwenye katika embe. Au chumvi.
Ila kweli.
Kata chumvi.
Kama chumvi nilikuja nayo hapa kanaogopa kutoa.
Yaani una mke mjanja wewe.
Janja, anza kuweka mwenyewe mimi hata sitaki.
Wewe uko unataka ule peke yako. Na usitoshe wewe utakuwa unakula chumvi kimya kimya, mimi uniambie. Mambo yako wewe.
Unaona? Unaona na ubishi wako eh? Si umeona eh? Baba. Kula chumvi. Endelea kula chumvi. Balaa hili.
Hivi nyinyi mnakuwa sio waelewa, si ndio? Eh? Nimeongea nini na nyinyi kuhusiana na hii nyumba? Kwa hiyo mimi niliwaambia mnaniona sina akili eh?
Hapana dada yangu. Ila sisi tungependa tukuombe jambo moja dada yangu. Sisi masharti yako tumeshindwa.
Kwa hiyo
Tuko tunaomba tutumie angalau hata kidogo tu.
hivi wewe mzima kweli? Utumie hata kidogo nini?
Chumvi.
Nimewapa masharti, sitaki chumvi itumike kwenye nyumba yangu. Kaka, ulikuja kwangu kistaarabu. Naomba uishi nyumbani kwangu kwa ustaarabu.
Dada, tufanye tumekuelewa. Basi aishi. Tumekuelewa. Tutafuta vile ambavyo wewe unataka.
Sitaki ijirudie tena.
Sawa.
Naomba ustaarabu utumike kwenye nyumba yangu.
Jamani, si nimesema tumekuelewa au?
Eh? Asante, nashukuru.
Afu wewe sio mzima. Unamwona mtu chizi unampa kodi. Ndio yataka.
Sasa kama chumvi tu hivi. Kodi je tukipitisha hapo aje?
Utajua mwenyewe.
Mke wangu. Mke wangu. Njoo. Njoo. Hivyo umesikia?
Sisikie mtu kagonga.
Ndio hata mimi nimesikia. Lakini nimetoka sijaona mtu.
Sasa atakuwa nani?
Sijui. Au labda ndoto.
Ndoto tuote mimi na wewe sawa?
Lakini kweli.
Tunafanya nini babangu?
Turudi ndani tukalale tu.
Aha.
Mimi nitaenda kuambia mama mwenye nyumba.
Mwenye nyumba wako namjua, ana akili hata moja, mapepe. Sasa nenda kamwambie akuchambe.
Kwa tunafanyaje sasa?
Na msingi utafuta kodi na kuama hizo.